Bana brother, unaitwa nani?
Naitwa Saidi.
Kula gwara kwanza, kula gwara. Saidi eh?
Eh.
Bwana Saidi, umesoma
Shule yeye nimesoma lakini masomo ndo nilikuwa sielewi.
kiskuli fulani, lakini kazi yako bush.
Uhakika eh.
Kwa hiyo ukienda shule bush.
Bushi ni nini kwanza? Ndio maana ya bushi.
Unadoji, yani kwamba unadoji vipindi vipi fulani.
Mimi ni yani katika masomo ambayo nilikuwa sielewi yani masomo nilikuwa naelewa ni kutoroka. Hicho ndio kitu.
Ah, kwa hiyo shuleni kwenu kulikuwa na somo moja linaitwa kutoroka.
Hilo tulilitengeneza sisi tu, yani wauni tulikutana tukalitengeneza.
Ah, kwa hiyo katika 1 na 2 kikao chenu kikatokea kipindi cha kutoroka.
Hivyo.
Fresh. Ndoto yako ilikuwa kwa nani?
Mimi sijabahatika kuwa na ndoto katika maisha yangu.
Kwa hiyo hata ukilala huoti.
Sijawahi ota.
Hujawahi kuota hata mimi nimekuwa mtu fulani.
Yaani sifuatilie, kuota naota, sema sifuatilie kwa sababu najua ni ndoto, yani ni historia, haiwezi vikaja vikatokea kweli.
Kwa hiyo kwani wasikie watoto siku hizi ndoto yangu kuwa daktari, wewe ndoto yako kweli huna ndoto brother?
Wewe ndoto yako ilikuwa nini wakati unasoma?
Kwa kweli hilo swali gumu, mwenyewe sielewi.
Jibu unalo mwenyewe.
Ila brother niambie bana, funguka bana, ulikuwa na ongea.
Sasa si ndio hivi naongea, kwani nimekaa kimya?
Okay bwana. Brother anasema alisoma lakini school na kikundi chake wakatengeneza katika 1 na 2 wakawa na kipindi cha kutoroka. Kwa hiyo kutoroka ulifaulu.
Vibaya sana. Ndio maana mpaka sasa hivi manufaa yake nayaona.
Unaona manufaa ya kutoroka? Naomba nufaa la kwanza.
Si hivi, si unaona sina kazi, sina elimu.
Nufaa la pili
Ndio yaani hapo nimetaja mawili hapo, sina kazi, sina elimu, ni mambo mawili.
ambayo yamebeba kila kitu.
Yaani mlongo mzima wa maisha yako hapo.
Ah. Lakini maisha yanaenda.
Maisha yanaenda.
Life kitaani fresh tu.
Kwani kusoma shule mnafundishwa maisha?
Ah, si ndo maana nakwambia kitaani life fresh tu.
Life fresh, ndio maana ni sija base sana kwenye kusoma.
Kusoma kwa hiyo kusaidia.
Yaani shuleni usifundishwi maisha, ila unafundishwa jinsi ya kutafuta maisha. Ndio unaweza ukasoma ukafu ukawa maskini.
Yes. Sasa si ndo unijibu swali langu, kwa hiyo kusoma hakusaidii?
Asijajua kwa nini, ila kwangu mimi hakunisaidia.
Hakukusaidia. Mmesikia? Kusoma kwa upande wake hakumsaidii. Kwa hiyo na wewe jiulize, kusoma kuna kusaidia ama la? Oya brother, asante.
Karibu tena.